Juhudi za shetani katika maisha yako siku zote ni kutaka kuweka vikwazo katika maisha yako, kuleta majaribu, vishawishi vibaya, maumivu na matatizo mbalimbali katika maisha yako, hasa anapojua kuwa kuna kusudi kubwa katika maisha yako ambapo Mungu ameyapanga kwa ajili yako. Na hata hivyo, juhudi zake ni kufanya maisha yetu yafike mahali tuone hakuna tumaini. Nataka nikwambie hivi, pamoja na yote hayo, usikate tamaa. Usikate tamaa na wala usichoke kumuita Mungu kwa njia ya maombi. Juhudi zote hizo za shetani haziwezi kufanikiwa endapo utajitoa kikamilifu kwa Mungu na kwa njia ya maombi. Maombi pekee ndiyo yanayoweza kutufungamanisha, kutupatia nguvu, kutupatia ujasiri, kutusimamisha katikati ya mambo kuwa magumu. Maombi pekee ndiyo yanayoweza kutupatia tumaini la kesho, hata kama leo inaonekana tuko kwenye giza. Maombi pekee ndiyo yanayoweza kutuunganisha sisi na moyo wa Mungu na kutupatia nguvu ya maisha ya kuona baraka Mungu alizotuandalia. Ni kweli shetani wakati mwingine ataleta vikwazo, atakuletea majaribu, atakukatisha tamaa, atatumia marafiki zako kukuambia ya kwamba wewe hauwezi kufanikiwa. Hata hivyo, Biblia inasema maadui zetu hawatoki mbali, ni watu wa ndani. Unaweza kuwa mfanyakazi mwenzako anakuambia wewe hauwezi kufanikiwa. Anaweza kuwa ni mume wako anaweza kukuambia huwezi kufanikiwa. Yanaweza kuwa watoto wako, mke wako anakukatisha tamaa katika maisha akikwambia haiwezekani, hauwezi kufanikiwa. Anakuambia historia yako haionyeshi ya kwamba unaweza kufanikiwa. Yuko Mungu asiyeangalia historia yako ya zamani, ila anaangalia leo unapoamua na kukubali kubadilika. Mungu akubariki. Baraka za Bwana na ziwe pamoja nawe. Biblia inasema mwivi haji ila kuiba na kuua, lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima tele, ili tuwe na baraka tele, ili tuwe na amani tele. Shetani kazi yake ni kuangamiza. Shetani kazi yake ni kuleta fitina na mafarakano. Shetani kazi yake ni kuonyesha giza. Yesu anatuonyesha nuru, na nuru hiyo natamani iwe sehemu ya maisha yako. Yeye amekuja ili akubariki. Yeye amekuja ili tuwe na uzima. Yeye amekuja ili tuone amani, ili tupate amani. Yeye amekuja ili kuleta nuru katikati ya giza. Hata kama uko katika giza wakati huu tunapozungumza, yeye mtoa nuru yuko tayari kuleta nuru. Bwana akubariki unapotafakari ujumbe wa leo. Kwa jina la Yesu, amina.